Ili Mungu akupe neema. Haleluya. Kitu cha msingi sana hapo nataka unisikilize. Lazima uwe kwenye mazingira ambayo yanakufanya umuhitaji Mungu. Kwa mfano, wana wa Israeli wakati wako jangwani. Wakati wako wapi? Jangwani. Wana wa Israeli wakati wako jangwani, soma kwenye Biblia utaona kuna neema ambayo ilikuwa juu yao ambayo sio ya kawaida. Kwanza walikuwa wanalishwa chakula bure, maana ilikuwa inashuka kila siku. Wakipata kiu, maji yanatoka kwenye mwamba. Biblia inasema kwamba nguo zao hazikuchakaa wala miguu yao haikuvimba, viatu vyao havikuisha. Miaka 40 wanatembea jangwani. Kuna neema iliwafunika, kuna uwepo wa Bwana uliwafunika. Ile miujiza yote ambayo ilitokea wakiwa jangwani, ukienda kusoma walivyoingia Kanaani, hauoni miujiza ya staili ile tena. Huoni maji yakitoka kwenye mwamba, hauoni mana ikishuka kutoka mbinguni. Kwa nini? Kile kipindi wako jangwani walikuwa wanamuhitaji Mungu kwa kiwango kikubwa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo na neema ya Mungu ikaonekana kwa kiwango kikubwa.
Kikubwa.
Kuna point natamani uielewe hapo.
Amen.
Unajua kuna wale watu ambao Mungu akiwabariki kidogo, ile hali ya kumhitaji Mungu inafanya nini?
Shuka.
Inapungua au inaisha. Na neema pia inaisha. Yaani huwezi ukatembea kwenye neema kama haumuhitaji Mungu. Kwa hiyo, kwa mfano wana wa Israeli wakati wako jangwani, yale mazingira yanawalazimisha wamuhitaji Mungu.
Amen.
Sasa maisha yetu tunayoyaishi yamegawanyika kwenye vipindi au kwenye nyakati. Maisha yamegawanyika kwenye season. Haleluya.
Amen.
Season mojawapo au kipindi kimojawapo ambacho hata wewe utakipitia kinaitwa kipindi cha jangwani. Kipindi cha wapi?
Cha jangwani.
Hizo sauti ni dhaifu. Kipindi cha wapi?
Cha jangwani.
Jangwani. Kipindi cha jangwani. Kwa nini Mungu anatupitisha jangwani? Au wana wa Israeli, kwa nini Mungu aliwapitisha jangwani? Kwa sababu kulikuwa kuna uwezekano awatoe Misri, alafu kulikuwa kuna njia tu ya siku tatu fupi tu, wale watu waingie wapi? Kanaani, kwenye urithi wao.
Kanani.
Ila kabla wale watu Mungu hajawaingiza kwenye urithi wao, akaamua wapitishe jangwani. Haleluya.
Amen.
Sababu ya kwanza, hatutapita kwenye maandiko, Mungu alikuwa anataka wamjue. Alikuwa anataka kufanya nini?
Wamjue.
Kipindi cha jangwani huwa ni kipindi pekee cha kukufanya wewe umjue Mungu by experience. Unajua kuna kumjua Mungu kwa kusoma maandiko. Umeona alivyompigania Yusufu, umeona alivyokuwa anaponya, umeona alivyokuwa anawalisha watu, hiyo umesoma kwenye Biblia. Ila wewe hujawahi kumuona, wewe Mungu hujawahi kumuona akikulisha, hujawahi kumuona akikuponya, hujawahi kumuona akikupigania. Sasa pale huwezi ukasema unamjua Mungu. Haleluya. Pale unakuwa unajua kuhusu Mungu.
Amen.
Kuna hivyo ni vitu viwili tofauti. Kuna watu wengi leo wanajua kuhusu Mungu na kuna watu wanamjua Mungu.
Mungu.
There is a difference between knowing about God and knowing God.
Yes.
It is not the same. Hivi nafikiri kwa nini watu wanasimamia maandiko na wapati matokeo? Huyo anajua kuhusu Mungu, hajamjua Mungu bado. Haleluya.
Amen.
Ili uweze kumjua Mungu wewe by experience, kwa sababu kumjua Mungu, okay. Ngoja nitolee mfano. Mtu ambaye aishi na mimi kama yuko mbali, Alafu akaona picha zangu, atakuwa ananijua kutokana na alivyoona zile nini, au kama alielezewa habari zangu, si ndio?
Ndio.
Ila anaishi na mimi, kuna vitu anavijua kuhusu mimi ambavyo yule aliyeelezewa hawezi akavijua.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yes. Hivi unajua kuna mtu hata ukimpigia simu kwenye namba mpya, ukiongea naye tu ashajua ni fulani, huyu ni Budoya. Haleluya.
Amen.
Yaani hata uibadilishe badilishe sauti, huyu ni Budoya bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na mambo ya Mungu ni hivyo. Ndio maana kwenye Yohana 10:27 Yesu akasema kondoo wangu wanaijua sauti yangu. Yaani kama ambavyo mtoto anaijua sauti ya mama yake, hiyo sio ya kufundishwa, ni by experience. Yaani ni nakosa neno la Kiswahili, mtanisamea. Haleluya. Experience ni kitu ambacho Waswahili
Uzoefu.
Yaani kimetokana na ni kitu practical. Haleluya. Yaani unamjua Mungu kwa uhalisia, umewahi hata kumgusa, umewahi kumshika. Ndivyo anavyosema Yohana kwamba lile ambalo tumelishika, tumeliona kwa habari ya neno ndilo tunalowaandikia. Kwa bahati mbaya leo wengi wanaotuhubiria kuhusu Mungu wao wenyewe hawajawahi kumjua nani?
Mungu.
Wanajua kuhusu nani?
Mungu.
Mungu. Haifanani. Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu anawapitisha jangwani waanze kumjua. Ile miujiza unaona Mungu aliyokuwa anatenda, anapasua bahari ya Shamu, Kwa mfano ukisoma pale wakati wamekutana na maji machungu, Mungu alimwambia Musa, chukua kijiti kitupe kwenye hayo maji, maji yakageuka kuwa matamu, si ndio? Alafu Bwana akawaambia hivi, mbona ambavyo nimeponya haya maji ndivyo ambavyo nitawaponya na magonjwa yenu. Kwa hiyo Mungu pale alikuwa anajifunua kama mponyaji. Kwa utaona kila muujiza aliokuwa anatenda kule jangwani, Mungu alikuwa anataka ajifunue wale watu waanze kumjua kwamba kumbe Mungu ni provider. Anaweza akatupa mkate hata tukiwa jangwani. Anaweza akatupa maji. Haleluya.
Amen.
Anaweza akatuponya magonjwa, anaweza akatupigania vita. Mungu alikuwa anajifunua wale watu wamjue, ili wanapoingia Kanaani wawe tayari wameshamjua Mungu. Wanapoingia kwenye urithi wao tayari wamemjua Mungu, wamemuona, wamemshika, wamemuexperience. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asaoga kuna hicho kipindi unapita wapi?
Jangwani.
Mungu anachokuwa anataka cha kwanza umjue.
Yes.
Yaani Mungu anakupitisha mahali makusudi, sio shetani jamani. Wana wa Israeli walikuwa wanaongozwa na Mungu wakati wako nyikani. Walikuwa wanaongozwa na nani?
Na Mungu.
Sio shetani alikuwa anawapitisha jangwani. Mungu alitaka wamjue. Hapo ndo Mungu atakufundisha kumtegemea. Anakufundisha kufanya nini?
Kumtegemea.
Hayo ni madarasa madogo madogo, ila watu wengi wameyaruka wala hata hawayajui. Wewe umezoea kila ukiwa na shida unampigiaga fulani, unampigia fulani. Ghafla unashangaa huyo fulani naye anafukuzwa kazi. Ehe, Mungu anataka upite jangwani, ujifunze kufanya nini? Kumtegemea. Kuna kipindi Mungu anaondoa mategemeo yako yote. Ulikuwa unamtegemea fulani, anakublock. Ulikuwa unamtegemea fulani na anafukuzwa kazi. Ulikuwa unamtegemea fulani, anafiwa. Uweze hata kumwambia hizo habari. Haleluya.
Amen.
Tumwambie unadaiwa kodi na wakati mwenzako yuko kwenye mazishi, unaogopa, si ndio?
Amen.
Hapo sasa ndio wako unarudi ndani unasema Baba, na ijulikane leo. Haleluya. Alafu anakupigia mtu simu ambaye hata hujamtarajia, au yule mwenye nyumba anakusamea, anakuambia wewe kijana, naona kama hauko sawa, na kuongezea miezi miwili. Unasema hivi, si ndio maombi niliomba asubuhi. Hapo ndo unaanza kumjua Mungu wewe binafsi by experience. Watu wawili waseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa sio kila tatizo unaolipitia ni la kulalamika, kwa sababu ukiwa jangwani utajaribiwa sana kulalamika, sana sana utajaribiwa kulalamika. Haleluya. Wewe soma habari za wana wa Israeli. Yeye ikichelewa kidogo maji yamechelewa kutoka. Shamwambia Musa, bora tungefia tu Misri. Washanungunika, washalalamika. Mpaka nafika hatua Mungu anasema hawa watu ngoja niwanyoshe kidogo. Anaachilia zile nyoka za moto kwa sababu wamenungunika. Ukiwa unapita jangwani, badala ya kunungunika na kulalamika, jifunze kumshukuru Bwana kwa kila jambo. Haleluya.
Kwa sababu Mungu pale anataka umjue. Mungu anataka ufanye nini?
Nimjue.
Umjue. Kuna mtu anapata kitu leo, unabarikiwa.
Amen. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yes. Sasa ngoja nitoe condition moja ambayo utaijua, ambayo inakuonyesha kwamba mimi niko jangwani. Jangwani wana wa Israeli walikuwa wanahitaji neema ya Mungu tu. Yaani jangwani hata kama ungewapa milioni 10 haiwezi kununua mkate. Unaununulia wapi? Hata ungewapa milioni 20 huwezi kununua maji, ni jangwa. Maji unayatolea wapi? Unajua Mungu wakati anawaongoza, Biblia inasema mchana kulikuwa kuna wingu. Haleluya.
Amen.
Lile wingu lilikuwa linafanya kazi moja, kwa sababu jangwani hamna kivuli, hamna nini?
Hamna kivuli.
Kwa lile wingu lilikuwa likitanda pale juu, linazuia jua lisiwachome, linawawekea kivuli. Usiku jangwani kuna upepo, ni baridi. Mungu anaweka nguzo ya moto, inatengeneza atmosphere. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe uko jangwani una milioni 20. Haya, kivuli unakinunulia wapi? Fundi unamtoa wapi? Haleluya.
Amen.
Ukitaka ujue uko jangwani, utakuwa unakutana na matatizo ambayo hela haiwezi kasolve. Nisikizeni vizuri.
Amen.
Kuna watu wengi hawaelewi hichi kitu. Yaani utakutana na, okay, nilikuwa namtafakari jana nani, Hana. Hana mume wake alikuwa anampenda, anampa zawadi mara mbili anazompa Penina, lakini Hana alisema hapana. Kuna kitu nakitaka ambacho mume wangu hawezi kanipa. Kuna kitu nakitaka ambacho zawadi zako haziwezi kanipa. Hana alienda kumtafuta Bwana kwa sababu yuko jangwani, anachokihitaji ni Mungu peke yake ndiye anaweza akakifanya. Haleluya. Kwa hiyo hata umpe nini haiwezi katatua shida yake.
Amen.
Hata umpe shingapi haiwezi katatua. Unapokuwa unapita jangwani, sio kama tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna vitu utaanza kuona unavihitaji ambavyo hela haiwezi. Vipi wale watu ambao ni wagonjwa? Kuna watu ni wagonjwa na hela wanayo, wameenda vipimo vyote vimeonyesha haiwezekani. Vipi kuhusu Ibrahimu? Ibrahimu alikuwa tajiri, ndugu yangu. Alikuwa ni tajiri. Sara alikuwa ni malkia, walikuwa wana hela. Wakienda kutembelea nchi wanapokelewa kama wafalme. Ila kuna jambo moja hela zilishindwa kuwapa. Kuna jambo moja hela zilishindwa kutatua. Hapo ndio unajua huyu mtu anapita jangwani. Na jangwani waga sio mahali unapita kwa siku moja. Soma hata habari za Ibrahimu. Kutokea pale Mungu anamuita mpaka anakuja kumpata Isaka, kuna miaka ilipita. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Hivi tuko pamoja watu wa Mungu?
Amina.
Hizo amen dhaifu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma habari za Yusufu. Hela ingemsaidia nini? Ingemsaidia nini? Unaposikiliza anza kuconnect na maisha yako sasa. Kwamba ndio maana hili jambo ninalihitaji na hela hailiwezi. Unajua kuna watu wengi, ngoja nikwambie, hii Biblia imetufundisha pesa ni ya muhimu. Pesa ni ya nini?
Ya muhimu.
Ila ni ya muhimu ukishaingia Kanaani. Ndio maana hata wakati Musa anaongea na wana wa Israeli, mambo ya fedha aliwaambia, fedha yako itakapoongezeka, utakapo umeshaingia Kanaani, sio ukiwa hapa jangwani. Hapa jangwani hatuhitaji fedha, tunahitaji neema ya Bwana, ndio inayoweza kutatua matatizo yetu tukiwa hapa. Ila tutakapoingia Kanaani kule sasa tutaanza kuzalisha, tutafuga, tutakuwa na mifugo, tutauza, tutapata hela, tutajenga.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana wakiwa jangwani, Mungu anamwambia Musa kwamba hao watu watoe sadaka kwa moyo wa kupenda, lakini aliwaambia wakajenge hema ya kukutania. Hawakujenga hekalu jangwani, walijenga hema. Ila baada ya kuingia Kanaani ndipo wakajenga hekalu alilojenga Sulemani. Jangwani walijenga hema. Kwa nini walijenga hema? Kuna mahali wanakaa, ikifika muda wa kuondoka hema inafunguliwa, wanaanza kutembea nayo. Haleluya.
Amen.
Wakifika mahali Mungu amewaambia kaeni kwanza hapo, hema inafungwa tena pale. Haleluya.
Amen.
Hema ikifungwa wanaendelea na ibada, kwa sababu kwenye ile hema kulikuwa kuna madhabahu, kuna sanduku la agano, kuna kiti cha rehema. Kwa hiyo ibada inaendelea.
Ikifika wakati wa kuondoka, wingu limeinuka, wananyanyua hema, wanaendelea kutembea. Hiyo maana yake nini? Unapokuwa jangwani, Mungu anataka akwambie kwamba hapo sio mwisho wako, hapo ni mahali pa kupita tu. Kuna mahali unaelekea, kuna mahali unaenda.
Amen. Amen.
Ndio maana jangwani waga hatujengi permanent. Jangwani tunajenga tu hema kwa sababu ni ya muda kitambo.
Amen.
Baadaye Mungu atatuambia yainuka, tunaendelea mbele. Watu wawili waseme amen, glory to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndio maana unapokuwa jangwani kuna kipindi unakuwa unaweza hata usijione kama utakuja uwe na future. Unasema hivi mimi kweli nitakuja niwe na maisha. Hicho kipindi Mungu atakuonyesha hayo. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu Mungu anakufundisha. Kwanza umjue, ujue kumtegemea. Jangwani ndio Mungu aliwafundisha kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Kasome. Walikuwa wako jangwani ndio Mungu anawafundisha hizo principle kwamba hautaishi kwa mkate tu ila kwa kila neno. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hapo sasa ndio unaijua neema vizuri. Huwezi ukaielewa neema kama unapopapitia hela inaweza ikasolve. Kwani ongee point ya mwisho alafu tumalizie. Ukiwa jangwani, Mungu anakuwa anakuhudumia shida ulionayo sasa hivi. Haleluya.
Amen.
Alafu anaacha. Ndio maana ukiwa jangwani mara nyingi unakuwa hata huna akiba. Kuweka akiba ni vizuri, nisikilizeni kwa kitu hapa naongelea. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hivi unajua wana wa Israeli ile mana Mungu alikuwa anaishusha kila siku. Yaani kila siku ilikuwa ina mana yake special. Alafu ile mana kama Mungu ameshusha leo, leo ni Jumapili, si ndio?
Amen.
Ukiitunza ile mana ili uje ile Jumatatu inaoza. Funza wanaingia, yani huwezi hata ukaila, inaoza na funza wanaingia. Minyoo wote, yani asubuhi unakuta imejaa funza na minyoo. Mana ambao walikuwa wanaweza kuitunza ilikuwa ni ya Ijumaa. Sijui na kama hicho kipindi Ijumaa ilikuwepo. Haleluya. Kwa sababu Jumamosi ilikuwa ni Sabato. Kwa hiyo Mungu aliwaambia hivi, hii siku ya kabla ya Sabato, hiyo nitakuwa natoa mana ya siku mbili. Ili siku ya saba msifanye kazi. Hiyo siku ya saba ndipo ile mana ambayo mliitunza jana yake mtaila. Baada ya hapo siku zingine zote alikuwa anatoa mana ya siku kwa siku. Kwa hiyo hii miaka yote 40 every day ilikuwa ina mkate wake. Ndio maana ya ile sala ya baba yetu, utupe siku kwa siku mkate wetu. Haleluya.
Amen.
Utupe leo mkate wetu. Mnaijua ile sala? Haleluya.
Amina.
Maana yake ile imetokea huko kipindi cha jangwani. Walikuwa every day wanamhitaji Mungu kwa ajili ya hiyo siku. Kuna watu hawajanielewa. Haleluya.
Amina.
Yaani walikuwa wanamhitaji Mungu kwa ajili ya kila siku.
Siku.
Mungu alikuwa anaweza akawapa mana ya kutosha ambayo watasema nina mana ya kula mwezi mzima. Alikuwa afanyi hivyo. Anataka ikifika kesho ujue namhitaji Mungu kwa ajili ya mlo wa leo. Haleluya. Kwa hiyo nikivuruga na Mungu leo nimeisha.
Amen.
Kwa hiyo inabidi kesho asubuhi unatengeneza uhusiano mpya na Mungu. Mungu anakuhudumia. Ikifika tena kesho inabidi utengeneze uhusiano mpya na Mungu ili Mungu akuhudumie. Watu watatu waseme amen. Haleluya.
Amen.
Yes. Mungu alikuwa anawatrain. Sasa Mungu akishakutrain hivyo kwa miaka 40 nafikiri ukiingia Kanaani utaacha. Unajikuta imeshakuingia kwenye damu. Haleluya. Kila siku unajua kwamba kila siku namhitaji Mungu wa leo. Ikifika Jumatatu hautatumia upako wa Jumapili, unatumia upako wa Jumatatu. Ikifika Jumanne unaambia Mungu leo ninahitaji kitu special cha siku ya leo. Ndio maana pale kwenye ile Maombolezo 3 anasema huruma zako ni mpya kila siku asubuhi. Haleluya. Yaani kuna kitu kipya Mungu anataka ukipokee every day.
Amen. Amina.
Unapokuwa jangwani, Mungu anajua kabisa una shida, ila haitatui yote. Haleluya.
Amina.
Kama ni kodi umedaiwa mwezi huu, anakulipia mwezi huu. Alafu unaanza kujiuliza hivi kodi ijayo naitoa wapi? Anakuacha hapo hapo. Hapo hapo. Anashughulikia leo, alafu hiyo nyingine anakuacha. Ili itakapofika ile inayofuata umhitaji Mungu upya. Haleluya.
Amen.
Hapo ujue uko wapi.
Jangwani.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nimesema maisha waga yako kwenye vipindi. Hichi kipindi ukikielewa hautalalamika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuta mtu anahangaika anataka kujenga. Kama uko jangwani hata usijihangaishe na kujenga. Hivi mnawajua wale watu ambao alimaliza tu kujenga afu akapata uhamisho?
Wewe unajenga nyumba afu hata uikai. Kumbe kile kitu unatakiwa ujenge hema. Haleluya. Ili ukiambiwa unahama hema tunafungua chapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe fuatilia. Kuna watu waga wanahamishwa afu baadaye kuna mahali akifika pale hawamhamishi tena. Hiyo ndo Kanani yake. Pale ndo kinakuwa kituo cha mwisho.
Mwisho.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe uko jangwani unajilazimisha. Kwa kuwa umeona fulani anajenga na unataka ujenge. Mungu amekwambia ndo maisha yako yataishia Morogoro. Unaweza kujenga Morogoro, Mungu anakuambia tunaingia Dodoma. Sijui nyumba utainyanyua. Haleluya. Mwambie jirani yako usijenge hekalu jangwani.
Usijenge hekalu jangwani.
Jangwani tunajenga hema.
Jangwani tunajenga
Haleluya. Sasa waga kuna mambo ambayo fedha haiwezi katatua. Kuna mambo wanadamu hawawezi wakatatua hapo huko jangwani. Na Mungu hapo anakuwa ni Mungu. Sio wewe na mtu, sio wewe na shetani, ni wewe na nani?
na Mungu
Na Mungu. Mungu mwenyewe ndio yuko in control. Hapo sasa ndio waga tunahitaji neema. Tunahitaji nini?
neema.
Neema. Kwa sababu yale mazingira yanakuforce, lazima umtegemee Mungu.